All right.
Yes. All right, all right. Ni wiki ya majina mengi mengi.
Yeah, ma'am.
Naam, lakini pia ni wiki yetu sisi ambao tayari mipango yetu iko vizuri na imekaa sawa. Tunachosubiria tu hapa ni kuhakikisha kwamba kila ambacho tunakitaka kifanikishe. Uongo? Oh yeah, kwa nini umesema yes?
Yes. Ni harakati.
Nimesema uongo.
Nazishi. Ah, umesema uongo.
Amplify Clouds FM ndio hii hapa, Frida Amani pamoja na Millard Ayo. Niko na Vido Vidox kwa ajili ya ukurasa wa kwanza.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na hata Mark 1.
Ni mida ya paper number 1. Professor Vido Vidox ndo kazi zake.
Ndio. Of course.
Yes, sir.
Ya bana, leo tuko na Mr. T Touch.
Okay.
Ni producer wa muziki hapa Bongo na amekuwa akifanya na Touch Sound kama studio yake.
Yeah. Okay.
Mwanzoni alikuwa akifanyaga kazi na Nay ambaye ndo nafikiri kama ndo alimintroduce. Ndo mtu wa kwanza alianza naye kazi kipindi kile. Ndo baadaye wakaja wakawa na bifu na nini, Touch akajulikana, akajitenga kana studio yake, naye akaendelea na maisha yake, japo wakajaga wakapatana.
Yeah. Oh yeah.
So kwenye hiyo kipindi yote ya wao kugombana na nini, kulikuwa na uhusiano mkubwa wa kirafiki kati ya Mr. T Touch, kati ya Nay True Boy pamoja na Billnass. Kitambo sana hicho, nazungumzia 2017 huko katikati kuja 2010 na kitu hapo mpaka 20.
Yeah. Yeah.
So wakajaga wakapishana, na hii sababu kubwa zilianzia stories za kijana ambaye ni photographer, videographer, kuhusu kupoteza fedha wallet yake ndani ya gari ya Billnass.
Mm.
So Billnass ashaielezea wakati anahojiwa hivi karibuni kuhusu hiyo ilivyotokea kati ya ugomvi wake yeye na Mr. Pamoja na Nay, ukawa unahusishanishwa na hiyo kitu ambacho kinaonekana kama ugomvi haujaisha, baada pia ya Nay kucomment comment ambayo alimind kweli na kusema ni kweli yule alistahili kuwa polisi kwenda jela kwa sababu ya kuiba hiyo pochi, kitu ambacho Billnass alikana kuiba hiyo pochi na hakujua ilipotea potea vipi.
Mm.
Yeah.
Ikaenda mbali ikamhusisha mpaka Nandy akaja akacomment, akaonesha na ikakasirika kwenye hilo baada ya jina lake kutajwa kwamba ameonekana kama anamlea Billnass.
Mm.
Kwa sababu si Nay wa Mitego alijibu pale.
Kwenye comment, si ndio?
Kwa akamtag na Nandy.
Na Nandy. So Nandy akaonesha kukasirika, akaandika naye yake.
Yeah.
Akaja naye Baba Levo
Uh-huh.
na yeye akaja akaandika ya kwake mengi mazito, akaonesha ya kwamba amekasirika. Yaani akamuonesha, akamwambia Nay, wewe usiseme mwenzako Marioo wakati wewe tunajua ndio ulikuwa unalelewa na mwanamke.
Okay.
Kumbuka Nay na Baba Levo walikuwa marafiki sana, na baadaye wakajaga kugombana wakaimbana hadi kwenye nyimbo kama unakumbuka, na Baba Levo, lakini walikuwa watu wa karibu.
Eh. Naina. Uh-huh.
Na kuna historia hapa T-Touch ametukumbusha kuhusu hao wawili, kwamba ilikuwaje Nay wa Mitego alikuwa, yani Nay wa Mitego alikuwa ni bosi pia kwa Baba Levo.
Okay.
So kwanza hii issue ya ugomvi, yeye anafahamu nini baada ya Roma kusema ya kwamba akipewa shoti tatu basi ana uwezo wa kutoa siri yote ya ugomvi kati ya Baba Levo, kati ya Nay pamoja na Billnass I mean.
Yeah.
So baada ya kusema vile, kumbe eti Touch kakasirika.
Okay.
Msikie mwenyewe.
Nimemind kweli, kwa sababu haiwezekani eti mtu anasema ukipewa pombe utalopoka. Yaani ina maana kwamba mimi udhaifu wangu ni pombe au? Yaani wewe ni kama kaleta dharau fulani, au wewe hujui tabia za wasanii, kaleta dharau kwamba tukimpa shoti tatu tu, ina maana mimi kwamba ni mimi peji langu aligandishi kwamba nikipewa shoti nalopoka ukweli.
Ni kweli, ni kweli. Ndio.
Wakati huo ugomvi nikisema mimi kwamba niuingilie, cha kwanza kwanza inawezekana kuna vitu personal ambavyo mimi sivijui. Umeelewa? Kwa sababu unajua watu wanavyoishi wanaishi na mengi.
Ndio.
So wewe unaweza kuona ugomvi labda watu wanagombania kitu fulani, kumbe kile kitu kimekuja kuibuka baadaye tu kama source, lakini deep unakuta kuna kitu kingine.
Kweli.
Ndio maana sisi kama ndugu zao hatujaingilia na tunajua wote ni ndugu, watu wa kampani moja, wametoka sehemu moja. Kwa hiyo wao wenyewe wanaweza kuwa na jibu zuri zaidi kwamba wanagombania nini, ili sisi ndugu zao tukitaka kuingilia ugomvi tujue tunaanzia wapi.
Mwe mnajua. Lakini kwa uhalisia scenario ni kweli ilianzia studio ama ni tofauti na vile Ambavyo watu wanaiweka.
Studio sidhani. Hii issue ni issue, nadhani ni issue ya kuhusu dogo mpiga picha huyo.
Kupoteza pochi na fedha.
Kupoteza pochi. Lakini sasa kwa sababu una ushahidi huwezi kuongelea kitu ambacho ukifahamu. Like, kwa sababu mimi kwangu pia imekuja kama story, yani kama unavyosimuliwa wewe na mimi imekuja kwangu. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye ushahidi wa kutosha wa kusema kwamba anaweza kumhukumu mtu fulani. Umenielewa?
Ndio.
Kwa sababu mimi ninachokijua ni kwamba Billnass alinipigia simu, alivyonipigia simu ananiambia nimetoka polisi kuhusiana na issue ya dogo, nimemlipa hela.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Lakini ukweli ni kwamba mimi sijui hiyo pochi ilienda wapi. Umeelewa? Na sasa mimi kinachonipa utata ni kwamba kwa namna nilivyoishi mimi na Billnass hajawahi kunionyesha hiyo tabia.
Okay.
Umeelewa?
Ya wizi yani, ya udokozi.
Hajawahi, yani siwezi kuongea uongo. Na nilivyokaa na Nay pia hajawahi kuonyesha tabia zozote ambazo ni tofauti na vile ambavyo watu labda wanakuwa wanaona. So hapo mimi nachokuja kuona, inawezekana huyu dogo inatakiwa aseme vizuri, kwa sababu inawezekana dogo ametumika kuwagombanisha ndugu zetu, lakini kumbe shida inaweza ikawa ipo upande wake. Inatakiwa aseme vizuri, au awe na uhakika na kitu ambacho anakiongea ni kweli ilitokea issue, na kama ilitokea hiyo issue, yeye shahidi wake ni nani?
Umemsikia eh?
Yeah.
Mm.
Kwamba Kakiri kwanza amekosewa, anavyoamini Roma kamkosea.
Mm.
Yeah.
Hajapenda. Kwenye issue ya beef nikatamani kufahamu deep anachokifahamu yeye ni kipi.
Mm. Mm.
Haya mambo ambayo yameongelewa ya Marioo ambayo Nay alianzisha akasema wewe ni Marioo, na yeye Nay amekuja amejibiwa na watu wengine kwamba yeye ndo alikuwa Marioo vipi, kwa sababu alikuwa ni mtu wa karibu sana.
Mm. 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 Mm.
Toka baada ya hilo sakata na Nay kuwa ilileta beef, yani walianza beef toka muda huo, hawajawahi kuongeaga tena wala kukutana studio tena.
Kwanza wale ndo walikuwa maswaiba kuliko hata mimi na wakati nakumbuka mimi na ugomvi na Nay, Billnass alikuwa anajitahidi sana kusuluhisha ugomvi huo. Hata alikuwa na hauchukulii hivyo, yani kama mimi nilivyokuwa nimekechi, umenielewa? Na wao walikuwa tu wanawasiliana kawaida nini, mpaka baadaye tulipokuja kukaa sawa, tulikuwa tunachati vizuri na Nay na Billnass walikuwa ni marafiki wa kushibana kabisa. Sasa hii issue ilivyotokea naona ndo wamechukiana sasa moja kwa moja, lakini sasa nikiangalia naona how come yani kuwa na mtu katikati ambaye anaweza kuwagombanisha, na ni watu ambao ni washikaji kutoka muda mrefu. Yani huyo dogo yani katumia kigezo gani kuwatenganisha hawa watu wawili? Ndio maana nakwambia hapo kuna shida ipo kwa dogo.
Haya maneno ambayo wanaambiana, sijui wewe anamuita mwenzake Marioo, naye anamwambia kuna mtu Marioo kama mkubwa kama wewe. Hii wewe kwako unaionaje? Unaipa picha gani? Nini maneno tu ya hasira ama ni vitu vya uhalisia wanaviishi?
Nimeona by the way kuna watu wameongelea hii issue labda kama Baba Levo.
Mwijaku.
Na Mwijaku naye, ya Mwijaku jaona bado, lakini sasa kwa namna sisi tunavyoishi, yani kusema kwamba unaweza kujua uhalisia wa mtu wa ndani moja kwa moja ni uongo. Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo yeye Baba Levo na Nay wana utani wao ambao pia sisi hatuwezi kuuingilia. Inawezekana yeye Baba Levo anajua zaidi kwamba kwa nini kaongea hivyo, maana ameongea na uhakika mpaka anapost kwenye social media, na maana kuna jambo inawezekana analijua ambao pengine mimi silijui. Kana mtu karibu haina maana kwamba unajua kila kitu chake.
Yeah.
Kwa hiyo alichokiongea mimi ninavyojua zamani nani Nay alikuwa na ndo tajiri yetu na Baba Levo alikuwa anaokota. Kwa hiyo sasa Baba Levo sasa hivi anaonekana akapata tajiri mwingine, kwa hiyo anamsema tajiri yake wa zamani. Kwa hiyo hana hofu naye yani. Kwa hiyo inawezekana sasa kwenye huo ndugu wao, kwa sababu Baba Levo na Nay washawahi kuwa na bifu zamani mpaka wakaimbana nyimbo sijui nini nini nini. Kwa hiyo inawezekana wao wakawa wanajuana zaidi, sababu mimi mtu nimekuja katikati ya maisha. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba namjua zaidi Nay au namjua zaidi Baba Levo.
Mmemsikia eh?
Yeah.
Mm.
Yeah, kama ilifika point yeye Touch aliwahi kugombana na Nay na Billnass ndo akawa sehemu ya upatanishi.
Yeah.
Mm.
Unaweza kuelewa ambavyo Nay na Billnass walikuwa na ushikaji zaidi.
Yeah. Kwa wana.
Na kwa kumaliza tu nikatamani nijue yeye bado ana ushikaji na Nay kama ambavyo ilikuwa zamani au kwa sababu kila mtu yuko kivyake.
Mm. Mm. Okay.
Wewe sasa hivi na Nay bado ni washikaji kwa sababu amekuwa hapatikani sana. Vipi, mna ukaribu, mna mawasiliano, mna kazi mnafanya zozote?
Nay mi huwaga na always huwa nawasiliana naye na nini, hata kama yupo kwenye pilika pilika zake na nini, yani ni washikaji.
Na hapo sawa.
Japo sasa unajua Nay pia ana studio na mimi na studio. Kwa hiyo sometimes labda kazi zake akihitaji nimsaidie naweza kumsaidia na nini, lakini mara nyingi sasa hivi anakuwa anarekodi sana na producer wake.
Sawa sawa. Umemsikia eh?
Yeah.
Yeah. Hawana noma.
Noma sana. Sema haya mambo haya kwa zile story zile.
Mm.
Kwa nilivyoisikia ile. Ni mbaya hata wewe ukikutana nayo kwa bahati mbaya. Ni kwa sababu si kama aliitwa mwizi.
Yeah.
Yaani ile sio kitu kirahisi sana. Msipokuwa mmepata alignment fulani ya kwa pamoja, tunasimama hivi, ni maelezo ni yako hivi, mnaweza mkagombana milele kabisa.
Mm.
Mtu kuita mwizi sio jambo zuri.
Tena mtu alikuja kwenye gari yangu nimwibie shilingi fulani, inakaa weird kidogo.
Mm.
Aliibiwa naye sijui anasemaje.
Niliona kuna clip fulani zilikuwa zinatembea na ojio.
Anahojiwa eh. Japo nikaa namsikiliza pia, nikaa najaribu kumuelewa, nikaa nashindwa kumuelewa.
Hata na mimi nilipata tatizo kidogo kwenye kumuelewa.
Kumuelewa.
Okay.
Mungu atusaidie urafiki, wale marafiki zetu tunawapenda tusiwapoteze.
Tena haswa kwa mambo ambayo yanaitwa hela.
Yaani inawezekana labda at least iwe hela nyingi sana, kama 150,000 hivi.
Iwe hela nyingi, eh?
Hela nyingi kidogo, yani it makes sense auongei na mtu milele, lakini kuna mtonyo mrefu ulichukua nao ukaondoka nao.
Ulikubadilishia maisha.
150,000 ni hela ambayo kwa sasa ya
150,000 tunaimaliza ndani ya muda mdogo tu. Au ilikuwa dola?
niwe mkweli. Na we
Dola inakaje? Dola 150,000 inakaje kwenye wallet?
eti we kaka, haikuwa dola, ilikuwa 150,000 hii.
Japo kuna comment moja nilisoma, mtu akamwambiaje, wewe unavyoonekana hivyo unaweza kuweka 150,000 kwenye wallet wewe?
Akamwambia huyo jamaa, jamani.
Hiyo ni comment tulisoma. Yaani mtu alimwangalia mtu anavyofanana maisha yake, akaona hapana, wewe hata 10,000 ikikaa kwenye wallet nimevumilia sana.
Noma sana, noma.
Kwamba uhitaji wako unaweza kuwa mkubwa. Kingine nafikiri ni ambacho mimi nimekiona hapa. Leo tunakidiscuss kitu cha miaka 6, 5 au 7 nyuma, si ndio?
Yeah.
Inavyo usieni, kuna baadhi ya vitu havitakiwi kwenda public direct. Haijalishi kimefanyika au hakijafanyika. Yaani usiende kumhukumu mtu public, hasa kwenye internet ambayo haisahau.
Mm.
Utakumbuka tulimfanyia interview Lord Eyez, akasema moja ya kitu kilimuumizaga sana alivyoambiwaga ameiba gari, baadhi ya vitu kwenye gari la Ommy Dimpoz. Umeelewa sijui?
Yeah.
Nakumbuka ile.
Unakumbuka? Sasa ni kitu ambacho kikisearch leo kwenye mtandao unakikuta. Lakini baadaye ilikuja kuonekana sio yeye ndo aliiba. Na hata yeye mwenyewe anakiri mpaka leo anasema sio yeye aliiba. So unaweza kuona kuna baadhi ya hasira unakuwa nayo, Frida amenikosea, Frida amenifanyia kitu, haraka haraka ukafanya maamuzi makubwa.
Mm.
Kamdamage maisha yake yote.
Yote. Yote. Mimi kuna kitu kimetokea hapa kama mwezi mmoja nyuma, mtu kazingua kweli, mpaka hadi video nimemrekodi. Lakini baadaye nikaona kwa hasira ambayo amenijaza na namna ambavyo ninahitaji ili jambo litatuke, nikienda public nitaliwekea alama ambayo nahisi kesho kesho kutwa bado itabaki, hata kama jambo litakuja litaisha na kweli yeye ndo kazingua, ila inabaki kwa alama, si yeye si mimi.
Mm. Yeah. Mm.
Afu sidhani kama inahitajika hiyo alama, kwa sababu tunaweza mimi na huyu mtu tukahitajiana kwa namna yote kwenye maisha mbele, hatujui.
Yeah.
So kwenye namna ya watu ambao wako kwenye industry, jambo la msingi, amekukwaza, amekufanyia kitu kibaya, usiende public kwanza. Jifikirie mara mbili mara tatu, linahitaji public? Amelianzisha public. Yaani ukianza kwenda public na mguu wako mmoja, kesho kutwa unakuwa unabaki hata unajuta kwa nini ulimuita mwenzio vile, au kinakuja kuharibu bondi yenu au kitu chochote mbeleni kwa sababu ya kitu kimoja ambacho kiko public.
Na hisi kwa wao tayari hiyo bondi ilikuwa haipo, alafu ni swali aliulizwa pia likaleta hiyo story, kujua what happened. Kwa hiyo baada ya ile majibu nahisi pia Nay akayapokea. Si unajua ile imekuja unakutana nayo, wa ile anisababishia hivi, mimi na mimi nakuweka hivi.
Yeah.
Kwa hiyo tunakaa sawa tu kwa pamoja kama kikundi cha Msondo Ngoma.
Usitafute umaarufu.
Namna ni gani maisha yanaendelea?
Bana, jina langu limepita, naitwa Vido page 1.
Naam. Mchezo nini?
Mjapenda.
Nimependa.
Wewe mtu mkubwa kabisa.
Mtu mkubwa. Na la kwako ni lako mwenyewe.
Basi. Yeah.
Kabla hata tarehe 4.
Na jimbo lako limetajwa la kwanza.
Yes.
Of course. Hatari sana.
Hatari.
Oh yeah, Vido Vidox amemaliza vizuri kabisa ukurasa wa kwanza wa Amplify Clouds FM. Oh yeah.
Yes. Paper number 2 coming up next.
You know.